Lakini labda linalozungumzwa ni hatua zile zilizokwenda, mathalan mpaka kwenda kuichukua kampuni hii ambayo sasa hivi baada ya utafiti mwingi ilionekana kama haieleweki eleweki. Hiki unapokifikiria na labda ushauri uliopata wakati ule, sasa hivi unafikiriaje?
Tido, waziri mkuu hasaini mkataba. Waziri mkuu haendi kwenye nitty gritty ya mambo yanayotokea kwenye wizara. Hii ni kazi ya makatibu wakuu na mawaziri wanao sekta zinazohusika. Kulikuwepo na government negotiating team ikiongozwa na permanent secretary wa treasury. Kulikuwa na wizara zinazohusika. That was their job, kudeal na nitty gritty zinazohusika. Kampuni ni sawa sawa au si sawa sawa. Mimi swala langu lilikuwa nasema women, nataka umeme upatikane haraka. Basi sikwenda zaidi ya pale. Mpaka kesho sikwenda, lakini bado naamini it was important kupush. Walifanyia makosa mengine bahati mbaya, mengine wamefanya makosa sio mazuri, lakini kwa maoni yangu bado nadhani ni vizuri unapopewa madaraka ya kuongoza nchi, kusimamia mambo ya msingi, uyasimamie kweli. Na nasema umeme bado ni tatizo toka wakati ule na linaendelea kuwa tatizo kama tusipokubali kulikabili kwa mapana na kwa kina zaidi.
Lakini wewe ukachukua jukumu la kujiuzulu, pamoja na kwamba labda watendaji walikuwa wengine na wale watendaji, baadhi ya watendaji walibaki katika uongozi. Hali hii ulionaje wewe?
Ukiwa kiongozi unachukua wajibu. Nilijiuzulu kuwajibika kwa makosa yaliyofanywa na hao wataalam na hao mawaziri. Lakini zaidi ya hayo, kama wanaonekana hawana makosa, wala sisikitiki sana.
Ile Februari 7 pale bungeni Dodoma ulipozungumza kwamba unataka kujiuzulu, ulizungumza kwa hamasa sana, na labda ni moja ya kauli ambazo watu walioangalia watazikumbuka. Na ukazungumza kwamba unadhani pale hasa baada ya ile tume kwamba swala zima lilikuwa ni uwaziri mkuu. Sijui kwa nini ulisema vile,
Bado naamini ni hivyo hivyo. Nimesema hivi, waziri mkuu hasaini mkataba. Waziri mkuu hayuko kwenye negotiating team. Waziri mkuu hamjui huyo kampuni mnaileta. Waziri mkuu anachukua mambo globally, kusukuma mambo yaende. Lakini tume, kamati ile ya bunge imekwenda mpaka Marekani. Ilikuwa na pesa nyingi kweli, sijui walitumia milioni ngapi kwa ajili ya research ile. Walikwenda mpaka Marekani kuwahoji, kutafuta makampuni. Mimi nakaa a stone throw kutoka pale ofisi ya bunge na ofisi ya waziri mkuu, unaweza ukatembea. Hawakunihoji kabisa. Na kama unanituhumu kwamba nimesukuma sana ndio maana makosa yamefanyika, uniulize basi kwa nini nimefanya hivyo. Hawakuniuliza. Na baadaye kwenye utetezi wao wakasema kwa sababu kuna mahali alituhumiwa, hakuulizwa, hakujitokeza, kwa hiyo hatukuwa na sababu ya kumtuhumu. No. No, mimi I think it was wrong. Na mimi bado naamini wenzetu wale kazi ile waliifanya, lakini pengine agenda mpaka naamini ilikuwa ni waziri mkuu. Kwa hiyo nimepisha waziri mkuu waendelee na mtu mwingine na anaendelea vizuri. I'm very happy. Bado nilifanya, niliwajibika kwa makosa yaliyofanywa na watu chini yangu. Ni wajibu wa kiongozi yoyote unayejali maslahi ya watu, lakini vile vile nafsi yangu pia kwamba I'm clean katika jambo hili.
lakini kwa nini udhani wengine wafikirie uwaziri mkuu uliokuwa na Edward Lowassa uwe na matatizo?
Kwa nini basi kama si tatizo waziri mkuu, kwa nini hoja ya umeme wa Richmond liwe ni swala la waziri mkuu na si la wizara na wanaohusika?
Unadhani bunge kuunda kamati ile ilikuwa sahihi?
Ni utaratibu wa kawaida. Hata mimi nilipokuwa mbunge miaka ya 85 tuliunda tume ya kuangalia madini ya wapi kule, wale walikuwa wanaitwa Nzega kule. Ni utaratibu wa bunge kuuza kamati. Swala ni jinsi kamati ilivyofanya kazi na jinsi ilivyofikia maamuzi bila kumhoji. Huwezi kumchaji, unamtuhumu waziri mkuu na confidence ya bunge lile. Na nilipata kura zaidi ya 90 na confidence ya rais na confidence ya jimbo langu. Mnaamua tu, haiwezekani. Hata kuhoji uulize imekuwaje hii, wanasema hivi imekuwaje, hakuna.
Unadhani hatimaye uamuzi uliofikiwa na hatua zilizochukiwa katika kulikabili tatizo hili au katika kulimaliza tatizo hili la Richmond imefanyika kisahihi, au kuna vitu ambavyo havikufanywa? Kwa sababu bado kuna watu ambao mpaka leo wanalalamika.
Mimi nitawachia historia iwahukumu.
Kwa maana gani?
Kwa maana hiyo historia itawahukumu, itakuja kuandika research vizuri, itatazama pros and cons, alafu atasema wao. Mimi nilitoa mchango wangu, sikutaka nchi igawanyike, sikutaka chama changu kigawanyike, niliona ni vizuri kuonyesha uwajibikaji. Na mimi